Nchi ya Macau pia huandikwa kama Macao. Ni sehemu ndogo lakini yenye historia ya uchumi mkubwa sana duniani. Nchi hiyo mnamo tarehe 29 mwezi wa 3 2026, timu ya mpira wa miguu wa Tanzania yani Taifa Stars kutoka Tanzania ilichapa mabao 6-0, lakini cha ajabu wakamalia wengi walikuwa wamedanganyika na odds walizopewa Macau, hivyo Kanji akawalima jembe la usogoni. Tuendelee na Macau tuifahamu kwa kina zaidi na kwa nini walifungwa. Mahali inapopatikana iko kusini mwa China, karibu na mji wa Hong Kong. Ni Special Administrative Regions, yani SAR ya China tangu mwaka 1999. Kabla hapo ilikuwa koloni la Portugal kwa zaidi ya miaka 400. Ina mfumo wa utawala wa one country two systems, nchi moja mifumo miwili, kama Hong Kong. Haina mji mkuu rasmi kwa sababu ni eneo dogo sana. Macau yenyewe ni kama mji mmoja. Inahusisha Macau Peninsula, Taipa Island na Kowloon Island. Sasa maeneo haya mengi yameunganishwa kwa ardhi iliyojazwa baharini, reclaimed land. Idadi ya watu ina watu takribani 600,000 hadi 700,000. Wengi ni Wachina, lakini kuna urithi mkubwa wa Kireno, yani Portuguese. Lugha rasmi inaongeleka hasa katika miji kama Cantonese ni Kichina na Kireno. Pia Kiingereza kinatumika sana kwenye biashara na utalii. Macau ni mojawapo ya maeneo tajiri sana duniani, hasa kwa mtu mmoja mmoja, yani GDP per capita. Sababu kuu kamari, yani gambling. Inajulikana kama Las Vegas ya Asia. Mapato ya kasino ni makubwa kuliko ya Las Vegas. Utalii mkubwa sana na biashara ya ngono. Kasino maarufu katika mji huu kama Venetian Macau na Grand Lisboa. Tupate historia kwa ufupi ya Macau. Karne ya 16 Wareno waliwasili na kuanzisha bandari ya biashara, ikawa kiungo muhimu kati ya Asia na Ulaya. 1999 katika historia inaitwa Handover of Macau, Portugal ilirudisha Macau kwa China. Watu wengi wanafuata Ubudha na Taoism. Pia kuna Ukristo kutokana na Wareno, Waislamu wachache sana. Utamaduni. Macau ina mchanganyiko wa utamaduni wa Kichina na Kireno. Mfano wa majengo maarufu ni kama Ruins of St. Paul's. Mfumo wa maisha maeneo haya ina miundombinu ya kisasa sana, usalama wa hali ya juu, gharama ya maisha ni kubwa, kazi nyingi zinazohusiana na utalii na kasino na biashara ya ngono. Mambo ya kuvutia katika miji hii ni moja ya maeneo yenye watu wengi kwa kila kilomita duniani. Uchumi wake unategemea sana wageni kutoka China. Kamari na biashara ya ngono ni halali katika ardhi hii, lakini imepigwa marufuku sehemu kubwa ya China. Ina uwanja wake wa ndege, Macau International Airport. Pia ina daraja refu sana linalounganisha Hong Kong, Zhuhai na Macau. Karibu katika Swahili na Simulizi.